Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, lakini nikushukuru kwa wewe ambao umeweza kuichagua na kuiangalia PONCIAN TV. Nikwambie hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa habari za kijamii, lakini pia habari za kiuchumi na habari za wanasiasa mbalimbali, na bila kusahau habari za kijamii. Na sasa twende sambamba. Mbunge Tundu Lissu awasha moto tena, anena ya moyoni kumhusu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ndugai. Na bila kupoteza muda, Spika amjibu. Mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu ametoa waraka mrefu ukieleza masuala mbalimbali ikiwemo kushambuliwa kwake na bunge kutogharamia matibabu yake. Hata hivyo, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amemjibu mnadhimu huyo wa kambi rasmi ya upinzani bungeni akimtaka arejee Tanzania aweke mambo mezani kisha Watanzania wapime nani asiye na shukurani. Waraka huo wenye maneno 3974 ambao Lissu amesema utaendelea wiki ijayo una kichwa cha habari mwaka 2019, mwaka wa kurudia demokrasia, haki za binadamu na utu wetu Tanzania. Alishukia bunge. Lissu ambaye yupo Ubelgiji na kupata matibabu baada ya kushambuliwa na risasi zaidi ya 30 mchana wa Septemba 7 mwaka 2017 alipokuwa akitoka kuhudhuria vikao vya bunge jijini Dodoma, alihoji inawezekanaje hadi sasa spika hajafanya mawasiliano ya aina yoyote na yeye juu ya hali ya afya yake, licha ya kwamba hajaonekana bungeni kwa mwaka mmoja na miezi minne, lakini ameendelea kumlipa mshahara wa kila mwezi. Amelaumu serikali na bunge kwa kutogharamia matibabu yake, huku akimtaja Spika Ndugai kutotekeleza ahadi yake ya kumtembelea. Hapa namnukuu: kabla sijahamishiwa nchini Ubelgiji Januari 6 mwaka jana kutoka Kenya, Spika Job Ndugai aliahidi hadharani kwenye mahojiano na Azam TV kwamba atafika kunitembelea mahali popote nitakapokuwa nimelazwa hospitalini. Hadi nilipoandika maneno haya, bado Spika Ndugai hajatimiza ahadi yake hiyo. Hakuna mjumbe wa tume ya utumishi wa bunge au ofisa yeyote wa bunge aliyefika hospitalini kuniona na kunijulia hali. Akizungumza na Mwananchi jana kuhusu madai hayo, Spika Ndugai alisema wameshayatolea ufafanuzi malalamiko hayo mara kadhaa. Alisema alipanga kwenda kumtembelea Nairobi, lakini hapa namnukuu alichokisema, tarehe zangu nilizokuwa nimezipanga akawa amehamishiwa kwenda Ubelgiji, kwa hiyo safari yote ikawa imevurugika. Kuhusu bunge kugharamia matibabu yake, alisema ni kwa sababu hakufuata utaratibu unaotakiwa kwa mbunge kutibiwa nje. Lakini pia hapa aliweza kuongeza na kusema mbunge hatibiwi katika nchi anayotaka mwenyewe kama yeye anavyofanya. Unatibiwa nje pale inapobidi, pale unapokuwa na recommendations. Hapa namaanisha ushauri ya madaktari bingwa watatu wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, aliweza kusema hivyo. Lakini pia alisema kuna wabunge wanaotibiwa nchi za mbali kama Ujerumani, Uingereza na Marekani kwa gharama zao. Hapa namnukuu tena, sasa nashangaa nalalamika kitu gani wakati ukichagua jambo si unaenda na chaguo lako? Alihoji na kuongeza kuwa bunge linaendelea kumlipa mshahara kwa sababu hajafukuzwa kazi. Hapa namnukuu tena, aliweza kusema hivi, tumempenda sana huko aliko na ndio maana anauliza kwa nini tunaendelea kumlipa. Angesema asante kwa upande huo, angalau mmenijali. Aliweza kusema hivyo. Mbali na bunge, Lissu amemtaja pia Rais Magufuli akihoji sababu za kutomjulia hali ya afya yake. Hata hivyo, baada ya tukio hilo, Rais Dr. John Pombe Magufuli alimtuma makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan kwenda Nairobi alikokuwa amelazwa kumjulia hali na kumpa salamu za pole. Jana, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa alisema rais hawezi kujibizana na kila mtu. Kuhusu polisi, pia amehoji sababu ya shambulio hilo kutokea katika makazi ya viongozi wa umma, eneo lenye ulinzi mkali, lakini pia katikati ya kipindi cha bunge.
Lakini pia amehoji sababu ya jeshi la polisi kutomkamata mshtakiwa yoyote kwa tukio hilo, huku pia akidai kuwapo kwa watu wanaofahamika waliosambaza maneno kwenye mitandao ya kijamii wakitaka auawe. Hapa namnukuu, katika shambulio hili hakuna anayeshikiliwa na jeshi letu la polisi hadi sasa. Hakuna aliyehojiwa na wapelelezi mahiri wa jeshi letu la polisi. Hakuna aliyekamatwa na kwa hiyo hakuna aliyeshtakiwa. Maneno hayo aliweza kudai Tundu Lissu. Lakini alipoulizwa kuhusu hilo, msemaji wa jeshi la polisi Ahmed Msangi alisema hawezi kuzungumzia suala hilo kwa kuwa hayuko ofisini. Hapa namnukuu, leo niko shambani huku, unaonaje ukinitafuta Jumatatu nikiwa ofisini? Maneno hayo aliweza kusema Msangi. Hata hivyo, Oktoba 2017 akizungumza na vikosi vya jeshi hilo Mbeya, Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro alitangaza kufunga mjadala kuhusu kupigwa risasi kwa Lissu, huku akiwaonya wanasiasa kuacha kuendelea na waliachie jeshi lifanye kazi yake. Pia alikataa kuijibu familia ya mbunge huyo kuwa jeshi hilo halina dhamira ya dhati ya kufanya uchunguzi. Lissu pia alizungumzia suala la watu kadhaa waliotekwa na kupotea, akiwemo Ben Saanane aliyekuwa msaidizi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe aliyepotea tangu Novemba 2016, lakini pia mwandishi wa Mwananchi Azor Gwanda aliyetoweka Novemba 2017, ambapo hawajulikani walipo mpaka sasa. Lakini kingine aliweza kugusia pia masuala ya haki za binadamu yakiwemo matukio ya utekaji, mashambulio ya kudhuru miili na watu waliuawa kwa kupigwa risasi. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Jina langu naitwa Maria Alphonse. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe ili uweze kupata notifications ya mambo ambayo yanatokea hapa hapa PONCIAN TV. See you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.